Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba hapo ulipo basi unapata zile habari zote za kimichezo. Nipo hapa na my brother from another mother David Pasco Friji Bovu kuhakikisha tu kwamba unapata habari jadidi. Mengi ambayo yamejitokeza kwa siku hii ya leo. Kubwa ni bilioni, tunazungumzia mambo ya fedha bwana, ambayo Ally Kamwe ameweza kupigwa na tutaenda kumsikiliza hapa Friji Bovu, lakini pia Yacouba Songne, moja ya wachezaji ambao walifanya vizuri sana katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa, hatimaye pia ni mwendelezo mzuri pale katika klabu ya Tabora. Hawa nyuki, nyuki hatari sana, Yanga wanafahamu habari yake. Lakini pia kuhusiana na Haji Sunday Manara, kulikuwa na umuhimu wowote wa kuweza kumwombea msamaha Ally Kamwe kwa Sunderland? Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuchambua. Brother, vipi?
Bana, uko poa?
Safi kabisa.
Mambo anaenda.
Mzuka.
Mzuka ni mwingi eh?
Mambo anasemaje?
Mambo ni mazuri.
Mambo jadidi.
Mambo jadidi.
Bwana, mambo huko si mambo bwana.
Mambo si mambo bwana. Bilioni 3 mtu hana. Yeye mwenyewe hela hana. Unajua bilioni 3 ni milioni milioni.
Ngapi?
Wanasema ni ukizipanga hizo.
Yaani hiyo swala la bilioni si masiara bwana David Pasco.
Milioni 3,000.
Milioni
3,000, yani milioni milioni mpaka milioni kufika 3,000 ndo bilioni 3.
Wakati kuna wengine mpaka tuondoke duniani kumiliki hizo fedha bwana.
Yaani Ally Kamwe hata angeambiwa milioni 700 hana. Yaani mfano angeambiwa Ally Kamwe atoe hata milioni 200 hana.
Hana.
Milioni 200 yenyewe Yanga kutoa ingekuwa ngumu. Yaani kwa sababu yeye wamemface Ally Kamwe direct hata milioni 200 asingekuwa nayo. Lakini pia hata kwa sababu ukiangalia wameshindwa, wachezaji wengi tu wanadai milioni 100 kina Okra mpaka leo hajalipa, FIFA wanawasumbua Yanga Afrika. Sasa wewe mtu baki leo Ally Kamwe ambiwe bilioni 3. Jokes ni utani huo au unataka utamasiara? Bilioni 3 zina joke, ni pesa ndefu kweli kweli. Yaani mimi nitegemea Ally Kamwe leo angenyamaza kimya, lakini anaendelea kukebehi tu, anaendelea kuamsha hasira za Sunderland. Sanda anaweza akamfanya kitu kibaya sababu bado anaendelea kuchochea. Yaani jambo lilishafikishwa mezani, kilichopaswa yeye kwake ilikuwa na hekima. Mimi ninachofikiria Ally Kamwe bado hana watu ambao wanamuongoza.
Moja ya kitu ambacho pia nilipata wasaha mzuri sana kumsikiliza, huyu ni shabiki na mwanachama Godi Yanga, yeye binafsi amesema kabisa kwamba kama imefikia hatua hiyo sasa utani wa jadi umekuwa hivi, basi tuweke utani wa jadi pembeni na iwe vita pia, yaani kwamba tukikutana Yanga na Simba sio tena utani wa jadi, yaani kama tunaweza kushikana mashati basi tushikane mashati. Hili kwako unalichukuliaje kwa hiki ambacho kinachoendelea? Kulikuwa na umuhimu wote wa Sunderland kuweza kupiga faini kwa Ally Kamwe maana baada tu ya jezi zake, maana hapa chanzo ni jezi.
Kisheria leo niliongea na mwanasheria Cosmas Maduhu, miongoni mwa wanasheria bora kabisa kutokea Chama cha Wanasheria Tanzania. Ni mbobevu wa masuala hayo, amekuwa akifanya mijadala mikubwa zaidi na taasisi kubwa kubwa. Miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza kwamba Ally Kamwe alifanya makosa. Yaani kwanza Ally Kamwe amefanya makosa. Kabla ya kwenda kwa Sunderland, kwa nini amefikisha swala hili mahakamani na mambo kama hayo, lakini Ally amefanya makosa kwa mujibu wa mwanasheria namna ambavyo amezungumza leo kwenye interview ya kwanza. Na kilichomfanya Sunderland yeye moja kwa moja kwenda direct kupeleka shitaka na kumtuhumu Ally Kamwe ni kutokana na kuchafua kampuni yake, kwa sababu Ally Kamwe pale alichokifanya ni kuharibu reputation, kwa maana brand ya Sunderland the only one, ambaye yeye ndo mzabuni wa jezi za Simba. Sasa pale haijatajwa Simba, imetajwa Sunderland the only one. Unaelewa eh? Wasambazaji na wazabuni, kwa maana wasambazaji wa jezi za Simba, sio pamoja na timu ya taifa, lakini hapo ni msambazaji wa jezi za Simba. Kwa nini hajatajwa kama msambazaji wa jezi za Simba? Ametajwa the Sunderland the only one pale kwenye ile barua kama uliiona. Ni kwa sababu kampuni ya uzalishaji wa jezi na bidhaa zingine merchandise ni Sunderland the only one. Sasa ni between Sunderland na Ally Kamwe. Hao ndo watu wawili ambao wamepelekana.
Sio Simba na Ally Kamwe.
Sio Simba na Ally Kamwe.
Kae vizuri hapo.
Kae vizuri hapo. Sio Sunderland na Yanga wala Simba na Ally Kamwe. Huu mzigo uko kwa Sunderland pamoja na Ally Kamwe. Yaani huu mzigo ni wa Sunderland mwenyewe, Sanda, Mr. Sanda. Sanda pamoja na nani? Na Ally Shabani Kamwe. Kwa hiyo huu mchezo mtu yoyote wa Yanga hapaswi kuingilia. Huu mchezo mtu yoyote wa Simba hapaswi kuingilia. Huu mchezo ni wa Sunderland pamoja na Ally Kamwe. Kwa hiyo hawatakiwi kabisa mtu wa Yanga yoyote kutia maneno, kwa sababu aliyezungumza ni ofisa habari na pale aliyezungumza ni Ally Shabani Kamwe. Ingawa ana represent klabu ya Young Africans, lakini pale alienda kuzungumza kama Ally Kamwe. Sasa Yanga hahusishwi kwenye hiyo, anayehusishwa ni Ally Shabani Kamwe. Tuje kwenye factors kama mbili au tatu.
Kwangu mimi ni muungwana sana. Yaani mimi sipendi kupepesa, mimi waga napenda kunyoka. Mimi kwanza nalia na wasemaji. Kwanza mimi naanza na Ally Kamwe mwenyewe. Ally Kamwe anafanya makosa mengi sana. Nafikiri ni maturity bado komavu katika idara ya habari. Anaweza kama ameweza kufanya vitu vingi sana vya kiubunifu, vingi mno. Kashafanya ubunifu huu, Dube Day, sijui na Max Day, sijui nini, lakini kwenye mitandao ya kijamii Yanga wanapush sana. Ukienda kwenye digital platform huko Yanga wanaongoza na wanafanya vizuri sana. Ally Kamwe mbunifu sana katika masuala hayo yote, ni mbunifu. Ila katika masuala ya mihemko Ally Kamwe ni namba moja. Mihemko pale kwenye kuzungumza Ally Kamwe ni namba moja. Ahmed Ally anaweza akawa na makosa yake, lakini when it is come to brand, kwenye swala la brand inakuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Na mara nyingi waga anasema nyuma mwiko, nyuma mwiko, sijui naelewa vizuri. Sasa hiki ambacho anajaribu kufanya maafisa habari kwa hawa wawili, kwangu mimi kuna Ahmed, kuna muda anaweza akateleza, lakini Ahmed huoni kama atataki kampuni fulani. Lakini yeye anajua misingi PR, public relation. Kabla hujaenda kuwa afisa habari lazima kwanza wewe umeshasomea mawasiliano kwa umma, wewe ushasomea public relation, PR vizuri kabisa unaijua, ili ujue mipaka ya kazi yako. Sijui unanisikiliza vizuri? Chukua hayo maneno yatakusaidia wewe hapo mbele ya safari na watu wanaotutazama.
Nakupata well and good.
Before hujaenda, kwanza kabla hujaajiriwa kwenye hiyo club, kwanza lazima upeleke vyeti vyako. Sijui unanielewa vizuri? Lazima upeleke vyeti. Umesoma uandishi wa habari, mawasiliano kwa umma, public relation kwa level ipi? Mass communication, yani wewe ni level gani yani? Tunaangalia level kuanzia diploma, degree au wapi? Tunaangalia vile vipengele kwa sababu unapoenda kusemea klabu yoyote, sio klabu kubwa kama Yanga au Simba, lazima ujue hivyo vitu viwili, namna gani unaweza kuwasilisha vitu kwa umma. Wewe ndio unaenda kuzungumza on behalf ya watu ambao wanakusikiliza na kukutazama. Ukienda against, ina maana wewe umekiuka misingi na miiko ya kazi yako. Sijui unanisikiliza vizuri? Chukua maneno yatakusaidia mbele ya safari.
Nakupata well and good.
Ukishakiuka miiko, kwa maana kwamba umevuka daraja au umevunja daraja ukaenda kugusa watu wengine, utahukumiwa. Ndio maana kuna sheria za bodi ya ligi na TFF kwamba hautakiwi kuvuka mipaka kumwataki mtu mwingine ambaye hahusiani na swala zima la football. Mfano mdogo, Ally Kamwe alishawahi kuingia kwenye mgogoro na TFF kwa maana kwamba alishawahi kumkashfu kocha wa msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania na kocha wa timu ya Simba kipindi kile, Juma Mgunda, Pep Guardiola Munene. Ally Kamwe alisema kati ya Andazi na Juma Mgunda utachukua nani? Kashfa kwa baba. Juma Mgunda ni kama babake. Sio unaelewa? Akaja akafanya hicho kitu kama utani utani fulani. Mwisho wa siku Ally Kamwe akaingia kwenye huo mgogoro na tunafahamu alipigwa fine. Lakini bado kuna makosa mengi sana amekuwa akiyahusisha. Why usiende direct kuzungumzia klabu yako, unaenda kugusa watu wa nje ambao hawahusiki na wewe?
Utani lakini.
Utani. Sasa inategemea unatania katika engo gani, kwa sababu unaweza ukatania kwamba bwana bidhaa mtu fulani.
Gani?
Wewe unafahamu tumeshawahi hapa kuzungumzia jezi za hizi timu Yanga na Simba. Mimi mara nyingi unanioji wewe hapa hapa kwenye bango jekundu.
Lakini zao mbona waliambiwa wametengeneza vitenge?
Ndo aliyomwambia ni Sanda? Unanisikia vizuri? Aliyomwambia ni nani? Aliyosema ni nani? Nijibu.
Kwani ukimaanisha hivyo si tunazungumzia ni Simba na Yanga brand?
Nakwambiaje? Aliyosema hivyo ni nani? Kwamba ametengeneza vijora, sijui ametengeneza vitenge, sijui ametengeneza shumizi. Ni nani?
Watu hao upande wa pili.
Watu gani? Sasa sio Sandaland. Yaani here we talk about brand. Tunaongelea brand ya Sandaland pamoja na Ally Kamwe. Brand kwa maana kwamba ni wale ambao watengenezaji wa bidhaa, either jezi, viatu na nini na vitu kama hivyo. Anapotokea afisa habari ambaye afisa habari ana mileage ya kuonekana mbali zaidi kwenye social media, na social media zinaenda mbali sana sasa hivi, platform za Instagram, Facebook, sijui Twitter, X na vitu kama hivyo. Lakini pia unapopata ile mileage ya kuwa na mics nyingi sana, zile mics, waandishi wa habari mics zaidi ya 20, mics zaidi ya 100, alafu kazungumza vile alizungumza kwenye moja ya interview ya blog moja hapa, lakini ilisambaa sana ile video. We imagine walaji wangapi walipata ile taarifa kwamba Sandaland ameingia kwenye mgogoro na Simba, ameitwa hata kwenye uzinduzi, hakutaka ule uzinduzi sijui nini na mambo mengine mengi akaongea pale kwamba bidhaa zake alizotengeneza ni mbovu, zimedoda, hazina viwango na nini. Ndio vitu ambavyo viliandikwa pia kwenye barua ya Ally Kamwe kushtakiwa. Kwa hiyo yale aliyoyazungumza yamefikia watu wangapi? Watu wengine wenye imani, kuna watu wengine hawajui utani.
Wapo.
Kuna watu ambao kabisa
Kama Sandaland.
hawajui utani. No, yani sio, achana sana.
Kuna watu wa Tanzania wengine ambao wao hawajui utani. Kuna watu wengi wakiambiwa lolote na Ally Kamwe au na afisa habari labda Ahmed Ally wanamwamini zaidi kuliko mtu yoyote yule. Yaani leo ukikaa na umeita media zako ukaanza kuongea, alafu Ally Kamwe akija kuongea watu watamwamini zaidi Ally Kamwe kuliko wewe, sio? Kwa nini? Kwa sababu kwanza amepewa imani, anaisemea klabu kubwa zaidi ya milioni 30, watu wanaifuatilia klabu yao, si ndio? Sasa what if mashabiki kama labda 10,000 tu wamemwamini Ally Kamwe kwamba jezi zile za Sunderland ni mbovu, ni mbaya, ni viwango vibovu, alafu wasiende kununua jezi, haziwezi kudoda hapo, kwa sababu tayari ameshaambukiza watu wale, jezi ni mbovu, jezi ni mbaya na nini. Pale hajayataki Simba kama wataki nani? Sunderland the only one. Kwa hiyo mwisho wa siku issue inatokea kwamba baadhi ya watu ambao hawataweza kujua kama ni utani hawataenda kununua hiyo bidhaa, na ndicho ambacho amekiandika hata kumshtaki Ally Kamwe kwamba hii bidhaa biashara zake zimeshuka kutokana na yeye Ali kwenda kuongea maneno.
David, kulikuwa na umuhimu wote wa Haji Sunday Manara kuweza kuliingilia hili hasa kumuomba msamaha Ally Kamwe?
Kwanza umenielewa niliyoongea?
Nimekuelewa vizuri, ndio maana nilikuwa nataka
Kwamba unatakiwa ujue mipaka yako. Yaani afisa habari unatakiwa kujua Ally Kamwe ametoka nje ya nini?
mipaka yake.
Mipaka yake ya kazi. Amemsema nani? Sunderland.
Sio Japo ni utani.
Simba. Utani kwa level ipi? Utani, yani utani kwa level ipi?
Tumekubaliana utani katika level yoyote ile, iwe jezi.
Unamtania nani sasa? Sanda amemtania, amewahi kuwatania Yanga.
Lakini huenda labda hali kama kumaanisha kwa
Nisikilize vizuri bwana. Sunderland yeye ameshawahi kuwatania Yanga.
Nasema hivi, labda huenda Ally Kamwe alikumaanisha, hakumaanisha kwa Sunderland, alimaanisha Simba.
Amesema Sanda. Ile Sanda ni brand ya Sunderland. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kugusa vile ni je, alafu pale amesema Sanda alafu jezi. Sasa mtu mwenye D mbili aelewe anayosema hapo ni nani? Kwa hiyo wanasheria wa Sunderland sio wazimu, hawana ukichaa, Utindio wa ubongo.
Au hawana timu. Hawana timu.
Wao wako sawa sawa kabisa kupeleka mashtaka yao kwa maana kwamba kampuni yao imechafuliwa. Azam si walinyamaza kusemwa kuhusiana na uwanja wao? Ali, nimekwambia Ali anasema sema sana na mdomo mdomo unapomza, kamdomo kanapomza sana aka. Kamdomo. Watu wanawachekea. Mimi kila siku naongea hapa watu wanawachekea hawa maafisa habari. Afisa habari umepewa uwanja unatumia hata kama unalipa dhero na ukashfu ule uwanja na nini na nini. Azam wana miela kibao, hawana habari na wewe amekuacha uongee. Ile ilikuwa ni defamation tu anaifanya, lakini watu wamemkaushia, si ndio? Imetokea Sanda, Sanda hataki. Hataki sasa hiyo defamation, hataki.
Sanda hataki utani.
Sanda amekasirika. Wewe unajua maana ya Sanda wewe? Sanda anakuvalisha na kuweka ndani. Kwa hiyo Sanda amekasirika.
Sanda unasema wewe ndio ile ya maanisha.
Hii ndio Sanda yenyewe sasa.
Eh?
Hiyo bilioni 3. Ah, bilioni 3 Sanda. Kaka bilioni 3 ni msimba.
Hivyo sio wanasheria kufuata naye kusema Sanda sio Sanda hiyo. Sio Sanda anamaanisha yeye.
Kaka, huu ni mtiti. Leo Haji Manara amekuja hadharani. Kwanza ile mimi nitakujipendekeza.
Kwa hiyo
Nataka niweke miwani sawa. Unakuja kuniuliza vitu vigumu.
Kwa hiyo Unajitoa kafara ya bilioni 3.
vitu vigumu. Mambo mazito. Yaani wewe unasema bilioni 3 brother. Kwanza mimi nilishtuka. Ali kama bilioni 3. Bilioni 3. Anayo.
Wakimchangia changia
hawapati. Yaani Yanga wakisema washikane ungane ungane, bilioni 3 hawapati.
Kwani kama wameweza kumsajili Aziz Ki washinde bilioni 3?
Hawawezi. Aziz Ki waliombana sana hela brother. Bilioni 3 Yanga hawatoi.
Sasa haja.
Hiyo wataomba tu msamaha kwa kweli. Yaani kwa B3 brother, B3 is not joke. Yaani ni budget ya wizara kabisa ya utamaduni, sanaa na michezo ya Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Yaani hiyo bilioni 3 ni wizara, budget ya wizara kabisa. Dude hilo.
Tuje hapa sasa kwa kaka yetu, baba yangu, babu yangu.
Kwanza kabla ya kwenda kwa babu, Ally Kamwe ajifunze kuzungumza na media. Kaka, mic hizi zinakuja tu, zipo. Kuna namna ya kujitafuta na namna ya kujibrand. Isemee klabu yako, why unaenda out of kipi ambacho unakitafuta huko? Semea Yanga yako. Yanga inapitia misukosuko brother. Iongee Yanga yako, achana na watu wengine. Achana na mabrand ya watu usiyataje. Ndio maana wewe jezi mpya ikija ukianza kunihoji, mimi nitakwambia jezi ni kali, lakini branding ni kali, Lakini rangi wametoka kwenye misingi kala, misingi mama ya klabu yao.
Kitenge.
Hivyo ndivyo ambavyo tunapaswa kuongea. Mimi leo siwezi kukashifu jezi ya Yanga ni mbaya, watu wasipoenda kununua mimi nitakamatwa. Unanielewa vizuri? Lakini swala la rangi ni kweli, rangi nyekundu naiona pale.
Kwani wewe muoga?
Ya kijani na njano naiona pale.
Wewe unaogopa kukamatwa?
Haya, jezi ya Simba mbaya, Simba nyekundu hujaiona, simuona nyeupe. Kwa hiyo mimi nacheza kwenye misingi, ila usivuke mipaka, deal na mambo yako. Sasa ameambiwa Ally Kamwe, ili mambo yasiwe mengi, kwanza amepewa siku 7 kwenda kwenye hicho chombo alichoongea Kwenye chombo hicho hicho alichoongea akamsafishe Sandaland the only one na brand yake kwa siku hizo 7, aidha kwenye gazeti pamoja na kwenye hicho chombo.
kile kile
Akaandike kwenye gazeti, bana, naomba mimi Ally Kamwe kwa akili zangu timamu nakiri nimekosea kumchafua Sandaland the only one, brand yake nimeichafua, naomba radhi kwa yale yaliyotokea ndugu zangu. Ile jezi ni nzuri, jezi zake ni nzuri sana, ni kali mno, na wana Simba mkazinunue hizo jezi. Naombeni mpuuze yale maneno yangu, mimi nilikuwa siko sawa kiakili siku hiyo, kwa akili zangu timamu leo haya ndo nayoongea ukweli. Jezi za Sandaland ni kali mno, mkazinunue, na bidhaa zake zote ni kali mno, mkazinunue. Akaombe radhi. Hayo ndo maneno ambayo Ally Kamwe sasa anapaswa kwenda kuyaongea. Akienda kuyaongea hayo, bilioni 3 hamna. Yaani atasamehewa. Yaani hapo sasa bilioni 3 haitatoka. Kwa hiyo Ali anatakiwa sasa hivi aende akasifie. Alafu mbaya zaidi Ally Kamwe alishakuwa nani brand ambassador Na yeye avae pia, anunue.
Na anunue. Anunue.
Avae jezi nyekundu.
Ili athibitishe ile kauli yake.
Avae jezi nyekundu, achague kati ya nyeupe na nyekundu, na yeye avae athibitishe hizi jezi ni nzuri. Mimi nilikuwa naongea swala la utani ndugu zangu, sasa amenifika kooni, bilioni 3 ni nyingi, sina. Sina. Sasa mimi naombeni msamaha, mimi sirudii, naomba nivae jezi, jezi ni nzuri. Ali alishawahi kuaga brand ambassador wa nani? Wa Sandaland.
Sawa, David, kwa sakata hili ambalo linaendelea.
Umenielewa?
Nimekupata vizuri.
Ukamwambia Ally Kamwe.
Ally Kamwe tena kumwambia namba yake ni naye.
Sawa.
Kwenye hili la Haji ambalo amemwombea msamaha kabisa. Amesema kabisa kwamba huyu ni mdogo wako, ameteleza. Pengine Haji Manara kulikuwa na umuhimu wote wa kuweza kuliingilia hili, hasa ikiwa ni mkongwe. Pengine alihitaji amani kabisa. Mimi naungana na Haji mimi binafsi. Wewe unaungana na Haji Sunday Manara, msemaji aliyepita Yanga akapewa kifungo.
Kwanza kwangu mimi kwa Haji naweza nikasema ni kujipendekeza tu.
Wewe David, Haji Manara amefanya ukaka zaidi.
Nasema kwa yale Haji aliyoyafanya ni kujipendekeza na kujisafisha na kujiosha ili aonekane mtu mwema pale ndani ya Yanga Afrika. Unajua Yanga wamemkataa Haji eh? Kwa hiyo hichi alichokifanya ni kujisafisha awe mtu mwema arudi kundini. Yaani leo Ally Kamwe anasifi Haji anamtetea Ally Kamwe, na kati hapo kalikuwa na mgogoro kweli kweli kati ya Ally Kamwe na Haji. Kwa Haji anachojaribu kufanya sasa hivi ni ku create tension ili watu wajue kumbe Haji ni mtu mwema tu, hana shida, arudi kundini akafanye kazi, kwa sababu Haji sasa hivi hana kazi Yanga. Kwa hiyo kuna namna lazima, na leo ameongea kwa uchungu. Haji ni propagandist nye. Yaani ule uchungu aliokuwa anaongea leo ni kama vile yani ni kama
Anaumia, mwana Yanga na mwanachama.
Ni kama vile
Haji ni mwanachama anaumia kutoka moyoni.
Oya, ukisomea masuala ya propaganda ni raha sana kwenye nchi. Kama watu hawakuelewi na kama una dimbile Haji umuelewi. Haji leo alipokuwa anaongea, brother, mimi toni ya Haji naijua. Toni ya Haji ya ukweli mimi naijua, na toni ya Haji ya propaganda mimi naijua. Haji amecreate tension ndani ya muda mfupi sana, jambo limetokea akaanza kuongea pale Haji. Haji anaongea kwamba msamehe bwana, sijui fanya nini. Lakini Haji naye alishawahi kuwakosea na kuwasema watu huko nyuma. Yeye ameshaenda kuomba msamaha kwamba nilishawahi kumsema Babra, nilishawahi kumsema Mo, alishawahi kusema Haji. Tuanzie tu hapo, alishawahi kumsema Mohamed Dewji Mo. Wakati anatoka wapi? Simba anaenda wapi? Yanga Afrika. Kawasema sasa kina Babra alishaenda kuomba msamaha. Tuanzie kwanza hapo. Ulishaomba msamaha ndugu yangu Haji? Usikimbilie kwa mtendewa. Wewe ushawahi kuwatendea watu, ulishawahi kuomba msamaha. Kwa kwangu mimi ni kujipendekeza na sheria ache fuate mkondo wake. Haji anaingilia issue ambayo iko kisheria. Hii issue sasa hivi nilisema before. Ndio maana engineer aongei hivyo vitu. Hii mambo ya kisheria haya. Simon Patrick mwanasheria wa Yanga hajaongea hivi vitu. Sasa hivi wanaongea tu watu wa nje wanatafuta na wao upepo. Watu wanatafuta, Haji anatafuta atembee na upepo. Unajua Haji sasa hivi ni mjasiriamali wa mitandaoni eh. Brand ambassador wa makampuni makubwa. Kwa hiyo akiwa anazungumzwa na yeye pia anapata madila, anapata kula, anapata ulaji. Kwa hiyo hichi anachokifanya ni ku create attention ili watu wajue, Haji kumbe mwanetu bwana. Hapa katikati alikuwa amemkataa. Si ndio?
Nani?
Haji. Mashabiki wa Yanga na wanachama wengi tu, Haji ametusema.
Umejuaje?
Sijui na nini na nini. Wewe si uliona?
Mimi sijaona.
Pita kwenye mitandao mikubwa tu ya wanachama wa Yanga, namna ambavyo wanamkataa Haji. Wanasema Haji ameenda kutuchafua, Haji ameenda kusema sijui sisi, sijui haongei sasa hivi na engineer, Haji ameenda kusema mambo kibao. Sijui unaelewa? Sasa leo anajirudisha kujisafisha kwa upande wa pili. Kila kitu ambacho kinatokea mbele ya Haji Manara kwake ni fursa. Liwe jema liwe baya kwa Haji ni fursa. Ni namna ambavyo anakuja na upepo wake. Sasa hivi ni upepo unatafutwa. Sasa anatafuta upepo kwenye issue ya nani? Ally Kamwe. Kabla Haji hajaomba msamaha.
Ndugu yangu, mbona unakuwa na hasira?
Na kutuma kabla aje hajamwombea Ally Kamwe msamaha, Ali akaombe msamaha kwa nani? Sandaland. Akienda kuomba msamaha kwa Sandaland, Haji anaruhusiwa kuomba msamaha na kumwombea nani? Ally Kamwe msamaha. Lakini huwezi kwenda kumwombea eti Ally Kamwe msamaha kabla yeye Ally Kamwe hajakiri. Ally Kamwe hajakiri. Au unataka clip ya Haji Manara wewe?
Oh, nadhani wamesikia.
Unataka wamesikia, hawajasikia? Wadau wamesikia.
Wamesikia.
Okay. Ndo nasemaje kwamba hiki ambacho kinatokea, kwanza Ali akamkebei tena mara nyingine tena nani? Sandaland. Akaposti picha yake amevaa jezi yake ya Yanga akasema huu ndo uzi bora kwa sasa. Ndo umeisha haraka, jipige kifua mwana Yanga, sema jezi kali zako, ndo maana zile zimedoda. Ameendelea kukomalia msumari.
Muda mchache baada ya ile barua kutoka.
Muda mchache tu mara baada ya kuingia ile hali akaandika pale akasema jezi zao zimedoda, jezi zetu kali na nini. Kwa maana bado hajakubali, anaendelea kuzodoa. Sasa utani kuna muda ukipitiliza inaweza ikawa na madhara. Watu wanachukulia poa kaka, hizi ni sheria hizi. Na watu wanasema oh, Sandaland hataki kupeleka masuala mahakamani, sijui nini nini. Hajaenda kushtaki mpira. Watu hawajasoma. Yaani wewe hujawahi dara, yaani umekaa kuanzia la kwanza hadi la sita hadi la saba, alafu kawana form 1 hadi form 4, hujapitia hata makablasha kidogo ya sheria. Hauna guts yoyote ya kuongea chochote. Huna hiyo legitimacy ya kuongea chochote kwa sababu brother, Sandaland hajaenda kushtaki Yanga. Sandaland hajaenda kushtaki mpira. Sandaland amedili na wewe kwa maana personal, yani mtu amedili na mtu. Mfano labda ndo angekuwa anadili let's say labda na nani unajua? Na mimi, yani anadili na mimi kwamba bwana Devi amechafua brand yangu. Anadili na nani? Ali yuko ndani ya Yanga lakini sio Yanga. Kesi inamhusu Ali, haimuhusu Yanga. Kwa hiyo hajapeleka mpira mahakamani.
Sawa. Sakata hilo tumemaliza hivyo.
Suluhisho nilishatoa, nikasema wasemaji wajue mipaka yao, wakaongee kuhusiana na vilabu vyao, waachane na vitu vya nje ambavyo havina faida. Bilioni 3 Ali ana.
Bwana, tunamaliza na issue ya Yacouba Songne. Moja ya hivi yule ni winga au ni striker?
Ingine strike inacheza namba 9, inacheza namba 11, namba 7 zote na
Tumzungumzie kwa muda uliobaki. Mimi nilisema kabisa kwamba kwa Yanga hii ya mechi tatu Yacouba Songne anaanza kabisa.
Yanga ana huyu Yacouba Songne akienda Yanga. Mfano Yanga, mimi najua leo nilipost page yangu. Uliona? Niliandika nikawaweka Makambo akiwa na jezi ya Yanga, nikamweka na Yacouba Songne. Hawa jamaa wamehusika kwenye magoli ya Tabora, magoli takriban 9 mpaka sasa. Wao wawili wanahusika tu mle. Mechi dhidi ya Yanga, Yacouba Songne pamoja na Heritier Makambo walihusika kwenye magoli. Offen Chikola anafunga. Kazi inafanyika kwa Heritier Makambo pamoja na mtaalamu wa kuitwa Yacouba Songne. Sasa nikajaribu nikaposti nikasema, jamani watu wa Yanga mnajionaje huko mlipo na hali zenu? Mnajisikiaje hawa wachezaji wawili mkiwaona Tabora wanauasha namna ile? Makambo pamoja na Yacouba Songne. Namna ambavyo wananyumbulika brother. Tena ni timu inasafiri na basi. Wametoka kucheza juu dhidi ya Singida Black Stars, bonge moja la mechi. Tena wamecheza saa 4, wametumia nishati kweli kweli, tumia sana energy yao. Ni unasikiza vizuri? Chukua maneno yangu yatakusaidia mbele ya safari. Kwa maana kwamba watu wamecheza saa 4 kwenye jua. Singida Black Stars wanaongoza goli 2, wauni wakaja wakasawazisha Nyuki wa Tabora ngoma. Amehusika Yacouba Songne, amefunga na Heritier na Makambo pia amefunga. Wanakuja sasa mara baada ya siku 3, wanatumia siku moja nzima kusafiri. Wamekuja jana kufanya mazoezi. Jana ndio wameingia na wakafanya mazoezi. Wanacheza leo dhidi ya KMC walioko hapa mjini. Ona balaa walioenda kuifanya. Wameugeuza uwanja wa KMC kama uwanja wao, Tabora United. Wachezaji wanacheza mpira mkubwa sana. Angalia wachezaji wao wanafanya kazi kubwa katikati ya uwanja, Chikola angalia, Yacouba Songne angalia, Heritier Makambo. Sasa nikasema kwa hii Yanga inayosuasua, ukamchukua Yacouba Songne, unaenda kupiga nje Dube. Yaani kwa ubora leo na Yacouba Songne sio leo wala juzi. Yacouba Songne ukiacha na masuala ya injury sijui na nini, Yacouba Songne to me I say pale Yanga Afrika anacheza yule jamaa na alishawasaidia sana.
Na tunamjua ashaonyesha. Kaonyesha. Na alisaidia sana Yanga.
Lakini kwa sababu ya watu miemko na nini wakaona Yacouba ameisha, wakampeleka kwa mkopo EF, walimtibu lakini mwisho mwaka moja, lakini mwisho wa siku wakaona sasa hivi hawezi tena kufanyaje kucheza.
Walimtibia lakini mwaka mmoja na siku 43. Na siku 43.
Lakini yule Yacouba Songne ukamchukua, bup, ukamtia pale Yanga Afrika, baba Dube anaenda kukaa benchi. Dube atakaa benchi, Mzize sijui nani Mzize sijui atakaa benchi. Yacouba anaenda kucheza pale. Hana hiyo pressure brother, ligi anaijua. Yacouba Songne ukimchukua ukimpeleka pale Yanga Afrika, Dube anakaa benchi. Unaelewa? Makambo ukimchukua anaenda kuweka watu benchi.
Yaani Yacouba Songne chemistry yake na Heritier Makambo walioitengeneza. Ukiwanyofoa tu sasa hivi pale, ukiwangofoa ngap.
Taratibu.
Nini sasa utaki kungofolewa wewe? Yaani ukimngofoa Yacouba Songne na Heritier Makambo ukawapeleka pale Yanga Afrika, wanaenda kuanza. Mimi nakumbuka kuna kipindi Yacouba Songne na Deus Kaseke bwana. Ah, jamaa ulikuwa ukiona wawili ujue mtu anaenda kufungwa, mtu anaenda kushenyetwa sasa hivi hapo. Watu wako hivi. Chemistry yao ilikuwa nzuri sana. Sasa ndo Makambo amerudi kwenye njia, yule pale Yacouba Songne anawasha moto. Ukiwapeleka pale Yanga wanaenda kuanza. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukatupa wachezaji ukahisi labda umewaua, lakini wanaenda kujiimarisha upya. Trust me, hawa wachezaji watapata maisha muda sio mrefu.
Sawa, hawa wachezaji watapata maisha muda si mrefu. Tumemaliza hivyo, nikutakia usiku mwema. Kesho Yanga anacheza dhidi ya Namungo, moja ya mechi.
Alafu bana, muda na dakika moja.
Ah, ushamalizika hiyo.
Bana, Yanga kesho akifungwa namtoa kwenye mbio za ubingwa.
Yanga kesho akifungwa anatolewa katika mbio za ubingwa. Ni maneno ya Friji Bovu David Pasco. Nikutakia usiku mwema.
Yanga kesho akifungwa namtoa kwenye ubingwa sababu anakuwa ameacha pointi nyingi ndugu zangu.
Alamsiki. Mwanasheria hana bilioni 3 David Huda.